Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mmeuawa wengi sana hapa. Leo nilikwenda kule Majengo kule Mtumbani kule, kila nakutana naye ananiambia, mheshimiwa, mimi nilifiwa, mimi nilifiwa. Na jana nimemwona mzee mmoja mpuzi anaitwa Wasira, mpuzi puzi, na sifa yake ni mpuzi. Anasema, na hii lugha wala msiichukue, hakuna mwanaume wala mwanamke nchi hii awemo Rais Samia na yoyote yule anayeweza akafungia chama hiki, hayupo wala hajazaliwa, hayupo wala hajazaliwa. Na upumbavu wanaofikiria ni huu: chama hiki ni mbadala, chama hiki ni chanzo cha amani, kwa sababu wananchi wanapogafirika wakiitwa kwenye mkutano wanakuja kusikiliza vita ya maneno, sio vita ya mapanga. Kuondoa chama ama kufikiria ama kutishia kufuta chama kama Chadema ama kukiadhibu ni kutengeneza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hawa watu mnaofikiri ni wapumbavu, hawa watu, Samia, wewe na washikaji zako nisikilize kwa makini. Hawa watu unaofikiri ni wapumbavu, kuna siku mtaamka hamtaamini katika nchi hii kama mikutano na kazi za siasa, kwa sababu wewe ukigafirika unasema wakina Lema wakija tutakwenda kuwasikiliza, na hasira yenu mnamalizia kwenye kushangilia na kutoa support. Wakiondoa hiyo alternative, wala siwafundishi, watatokea watu wengine ndani ya hilo kundi watajifunza mambo mabaya. Nyie watoto wenu, wajomba zenu, viongozi wenu, hawa wabunge wenu, madiwani wenu, biashara zenu hazitakuwa salama kwa sababu mmeondoa sehemu ya kupumulia. Wapumbavu wafikiria hawa men. Sasa kwa nini hawa kila mara wanapiga ukunga? Sikiliza, viongozi wote wakuu wa nchi, familia zao, naomba utulivu, kama familia zao zinafaidika na serikali. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi akiwemo Wasira anafikiri nchi hii ni choo chake anachoweza kwenda kunya na akaflash. Nyerere watoto wake wako serikalini, Makongoro Nyerere. Mama Samia mko wake ni waziri, aliyemwoa mtoto wake, mtoto wake ni naibu waziri. Wasira mtoto wake juzi, wabunge wa Chama cha Mapinduzi wamepewa maelekezo wamchague kuwa mbunge wa Afrika Mashariki. Mtoto Wasira ni mbunge wa bunge la Afrika Mashariki. Mwinyi kule Zanzibar, ndugu zake wawili ni wabunge, yeye ni rais. Pinda mdogo wake ni mbunge. Wapo nimewaandika hapa, wako wengi, nimeandika wachache. Kikwete mke wake tena asivyokuwa na aibu, alikuwa ni first lady kwa miaka 10. Amekaa Ikulu miaka 10 kama mwanamke wa kwanza nchi, first lady. Kikwete mke wake ni mbunge, na akaenda bungeni yule mama ambavyo ana aibu, akasema wake wa viongozi waongezewe marupurupu kwa sababu huko nyumbani wanafanya mapenzi mazuri na waume zao. Man, mapimbi hawa. Mtoto wa Kikwete, mtoto wa Kikwete, mtoto wa Kikwete ni mbunge, ni waziri. Kikwete amekuwa kama makamu wa rais nchi. Juzi kulikuwa na msiba wapi kule? Uapisho sio? Msiba Botswana. Unashangaa Kikwete anakwenda kama nani? Nchi na waziri mkuu wameteuana wao, si hatumtambui. Si aliyoko madarakani huyu Kikwete vipi? Ndugu zangu, Magufuli mtoto wake wamempa ubunge. Mtoto wa Mkapa ni katibu mkuu wa wizara fulani huko.
Ndio sababu hawataki kuongea habari ya haki. Haki ikiongelewa utaondoa kitu kinaitwa nepotism. Ndio sababu wao amani kwao ni nyie muuawe kwa gharama yoyote, lakini wao wawepo madarakani, kwa sababu nchi hii wanafikiri ni duka la baba yao. Mtoto wa Samia akiona TRA anafikiri TRA ni duka lao. Mchengerwa akiona hao polisi anafikiri hao polisi ni walinzi wao. Sikiliza CCM, sikiliza Samia, hii nchi sio ya kwako, hii nchi ni ya Watanzania wote. Watu wamekufa wengi na sisi hatuna hatia. Tunajua wanatengeneza mipango ya kutuadhibu wote hapa, tunajua wanakaa usiku na mchana kututafutia mashtaka. Mikono yetu haina damu, mioyo yetu haina hatia, ila nimhakikishie Rais Samia, nimhakikishie Rais Samia hata kwepa adhabu na uchungu wa kilichofanyika Oktoba 29 na 30. Hakwepi. Kwepi. Wale wote mliohusika, polisi, usalama wa taifa, jeshi, hamtakwepa, mtalipa gharama. Mlipanda bangi, mtavuna bangi. Hata mkiua viongozi wote hapa, siku moja mtalipa, na hiyo siku iko karibu. Na hao watashtakiwa, watatembea kwa hofu kama tulivyotembea nazo sisi kwa kuogopa kutekwa. Watatembea kwa hofu, hawatasafiri. Siku zao zinahesabika, siku zao zinahesabika. Huwezi kuwa watu maelfu alafu wanatembeza wale watu kutengeza propaganda, mnatengeneza tume. Wewe Samia ni mshtakiwa namba 1. Uchaguzi umekuhusu wewe. Wewe ni amiri jeshi mkuu, wewe ndiye ambaye majeshi yote yanachukua amri kutoka kwako. Uchaguzi ulikuhusu wewe. Wewe ndio ulisema jeshi lijiandae Oktoba 29, jeshi lijiandae Oktoba 29. Kulikuwa na vita. Toka lini uchaguzi jeshi linajiandaa? Jeshi linajiandaa kwa uchaguzi? Sikiliza, maana yake Samia alikuwa anajua kinachokuja kutokea. Sasa anadanganywa na wakina Kabudi. Unajua mimi hapa katiba ya Tanzania nasema kwamba bongo. Yule mzee ni muongo yule, amemfix. Na nikwambia, ukiitazama tume ya Jaji Chande kwa jicho la kiroho, kwa sisi manabii, unamwona Jaji Chande naye Mungu alimtumia vizuri. Mimi ningekuwa Rais Samia nisingeunda tume, kwa sababu kabla ya tume tulikuwa tunasema wameua, wanasema hatujaua. Kwa Umoja wa Mataifa ulihitaji kuja hapa UN fact, kutafuta fact UN ili jua kama mauaji yalifanyika. Wakatengeneza tume ili wasaidie. Tume ikawasaidia kuondoa ukweli wote, lakini ikasema kitu kimoja cha msingi kwamba kuna watu 518 na zaidi wameuawa. Akasema hivi, lakini sio conclusive, yani sio idadi ya mwisho. Akasema hivyo Jaji Chande. Akasema hao watu 518 na wengine kama 400 na ngapi walipotea katika mazingira ya kutatanisha na wamekufa. Hata hivyo tumeongea na wazazi zaidi ya 1000 ambao wanasema hawajaona watoto wao. Sasa Jaji Chande ameisaidia mahakama ya kimataifa kuiambia hivi, Tanzania sio kuna tetesi ya mauaji, kuna mauaji yamefanyika. Samia atavutwa yule, atapigwa pini pa pa, hata kwenda. Asipoenda anafikiri Dubai itakuwa salama, Katari itakuwa salama, na Mungu akasaidia. Kuna vita huko inaendelea, Waarabu sasa wanaungana na Mwisraeli na Marekani. Akienda pale tunachukua tunapeleka The Hague.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.